Na lile neno likaja likafanyika mwili. Ni Mungu aliyeshuka, na alipofanyika mwili tukaona utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yesu alikuja katika ulimwengu huu kwa mpango maalum kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka kwa mikono ya shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu kuja kwake alikuwa na ajenda. Ajenda yake ilikuwa ni kuokoa ulimwengu, aokoe mwanadamu kutoka kwa minyororo ya shetani. Hapo mwanzo kulikuweko neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu, na lile neno likaja likafanyika mwili na kakaa kwetu, na tukaona utukufu wa Bwana. Yesu alikuja kwa kusudi la mwanadamu ili akombolewe kutoka kwa utumwa, kutoka kwa laana, kutoka kwa magonjwa, kutoka kwa ufukara, kutoka kwa chang'aa. Mimi ni mojawapo, nilikuwa ninalewa mpaka ninaanguka, na sikuwa ninanunua pombe na pesa, nilikuwa ninapasua kuni za wamama wanaopiga chang'aa. Nikishawapasulia kuni, sasa wananipa pombe. Na nilikuwa na kichwa mbovu, maana ilikuwa inashindwa na ulevi sana, nitalala hapo hapo. Memory yangu ilikuwa inashindwa na ulevi, nitalala hapo hapo, na ile shoka itakuwa pilo. Mwenye kupiga chang'aa kija na nihurumia, nimelala hapo hapo fofo. Nani alipitia mambo kama hayo? Haleluya! Wacha nitwange injili bila huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiamuka namuka, shoka iko hapo na kuni sijamaliza. Yesu alikuja kwa mpango maalumu kwa ajili ya kuokoa wanadamu kutokana na laana, kutokana na uchawi, kutokana na mapepo, kutokana na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo ajenda ya Yesu, alikuja kuokoa. Na katika Luka chapter 19 verse 10 inasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hiyo ndiyo ajenda ya Yesu. Unajua tunaweza kuulizana alikuja kufanya nini? Haleluya. Hiyo ndiyo ajenda ya Yesu. Alipo Adamu alipotenda dhambi, Biblia inasema akatolewa katika bustani ya Edeni, akatengwa na Mungu, na malaika na upanga ukasimamishwa. Ikawa uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukapotea, ikawa mwanadamu hawezi kuwasiliana na Mungu tena. Mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu akawaachilia kazi ya uumbaji.
Kisima cha Patmo akapewa maono kule mbinguni, wanafanya kampeni, ni nani atakaye kwenda kufungua mwanadamu? Maana Yohana aliona akiwa katika kisiwa cha Patmo, aliona malaika akihubiri kwa sauti ya nguvu, ni nani astahilie kwenda duniani kukifungua kile kitabu, kuvunja mihuri ya kitabu, kuvunja ile mihuri? Mbinguni hapo hapakuonekana na mtu, mbinguni kulinyamaza kimya. Yule malaika akahubiri mara ya pili, ni nani astahilie kwenda duniani? Hapa duniani wote walinyamaza kimya, mbinguni kumekosekana na hapa duniani kukanyamaza kimya. Yule malaika akahubiri tena mara ya tatu, ni nani astahilie aende kule duniani akapitia mateso, akapitia kwa njia ya msalaba, akadhihakiwa, abebesha msalaba, enda kwa Pilato, Pilato anasema enda kwa Herode, ni nani? Kule kuzimu kukawa kimya. Sasa Ufunuo 5, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, katikati ya bahari, mahali kuna barafu, maana walimubeba wakamtupa mahali kuna barafu, lakini hiyo haikumzuilia Mungu kumwokoa. Walikuwa na mipango mibaya, maana walijua katika hiyo kisiwa cha Patmo mahali kuna barafu Yohana hataishi. Wacha katika jina la Yesu Kristo, maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Bwana, uhai wa mwanadamu uko mikononi mwa Bwana, kuishi kwako kuko mikononi mwa Bwana. Wataroga sana, watafanya uchawi sana, wataenda mbio sana, watatoa kafara sana, lakini nakutabiria utaishi. Haleluya! Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Unafikiria ni wangapi wamejaribu wakuangushe? Unafikiria ni wangapi wamejaribu wakutoe kwa ndoa? Unafikiria ni wangapi wametuma na uhai wako ili uende kabisa? Unafikiria ni wangapi wamekuwinda kwa mitego na mitego? Katika jina la Yesu Kristo, walimutupa Yohana katika kisiwa cha Patmo, mahali kuna barafu. Nini kinamshinda Mungu? Mungu aliyeyusha barafu akayeyusha ikawa na joto. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Akayeyusha, akayeyusha, akayeyusha kukawa na joto, na Mungu akatuma malaika wakapeleka chakula katika kisima cha Patmo. Alipewa chakula kutoka mbinguni. Vile Mungu alilisha wana wa Israeli jangwani, ndivyo ilivyotendeka. Alipewa chakula toka mbinguni, kakula, barafu ingemuua. Nami ninakutabiria katika jina la Yesu, wanaopanga kila mipango juu ya maisha yako, ninakutabiria hiyo mipango haitafanyika, hiyo mipango haitatendeka, hiyo mipango haitafanyika. Haleluya! Yesu yuko pamoja nawe. Yohana akaona maono jinsi mwanadamu ataokolewa vipi. Kampeni malaika wakafanya kura. Sasa Yohana akaona malaika. Hakuwa Yohana, Yohana ndiye aliona malaika anahubiri kwa sauti Katika Luka 19 mstari wa 10, Yesu alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Na katika Wakolosai chapter 1 verse 13 na 14, soma mjukuu wangu.
Maandiko yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja na kutukomboa na kutuhamisha kutoka ndani. Unajua kuna ufalme mbili peke yake, ufalme wa Mungu na wa Shetani. Na Yesu alikuja ili atuhamishe kutoka ndani ya ufalme wa Shetani na kutuingiza katika ufalme wa Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Sasa unajua Yesu alikuja kutuokoa. Kumbe ilikuwa atoe maisha yake ili atuokoe, ilikuwa atoe nafsi yake ili atuokoe, ilikuwa atoe maisha yake ili atuokoe. Kuna kuzaliwa kwa Yesu tunasherehekea ni sawa, lakini Pasaka Isa, hiyo ndiyo mambo yote. Maana Biblia inasema yeye aliyepaa ndio yeye aliyeshuka. Kwa Isa ndio Yesu alimpokonya shetani funguo zote za mauti na kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu alikuja kutukomboa kwa njia ya damu ya Yesu, ikatulipia deni. Matthew chapter 20 verse 28. Matthew chapter 20 verse 28.
Maandiko yanasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Asante. Yesu hakuja awe mfalme, awe gavana, atumikiwe. Hapana. Yesu alikuja ili atumike na kisha akatoa uhai wake kuwa fidia. Neno fidia ni bei, neno fidia ni bei. Alitoa Kwa niaba yetu Yesu akasulubishwa msalabani. Yesu hakufanya makosa yoyote. Ni kwa niaba yetu. Ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu yetu. Ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu yetu. Na Yesu akasema, naenda kwa niaba yao, mimi ndio nikabebe laana zao, mimi ndio nikabebe dhambi zao. Yesu alitoa uhai wake.
Mteule wa Mungu, mtoto wa Mungu, iwe wewe ni kijana, iwe ni wewe ni baba,
Hebu toa maisha yako kwa ajili ya Mungu,
maana unaishi kwa ajili ya Mungu.
Kuna mtu aliyegharimika kwa ajili yako. Toa rasilimali yako kwa ajili ya Mungu. Toa muda wako kwa ajili ya Mungu. Kuja ibada umetoa muda, jipigie makofi
kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu toa maisha yako. Wanashangaa
Wakati ibada inaendelea, mwingine anapiga makofi kama amelazimishwa, mwingine anasifu kama analazimishwa, mwingine yuko kanisani ni kama mawazo yako Kongowea,
mwingine yuko kanisani
lakini mawazo yake amepanda ile feri, ile safari feri. Bwana Yesu asifiwe.
Yuko kanisani lakini mawazo yake hayako kanisani. Hebu peana maisha yako kwa Yesu. Peana rasilimali yako kwa Yesu. Peana muda wako kwa Yesu, na Yesu atatenda jambo jipya katika maisha yako. Jipeane kwa Yesu
katika jina la Yesu Kristo.
Una habari uweze kujiongezea pumzi. Wakati wa corona 2020 na 2021 watu walibaki na madeni kwa sababu ya pumzi tu. Walikuwa wanashindwa kupumua, walikuwa wanashindwa kupumua, wanaenda kuwekewa oxygen. Na sasa pesa nyingi, mashamba mengi imeuzwa. Huna uwezo wa kujiongezea pumzi wewe. Pumzi ni ya Mungu. Alijitoa Yesu akakulipia.
Jitoe kwa Mungu. Wewe huna sehemu hata sekunde peke yake, huna uwezo kujipatia uhai.
Watu walibaki kwa madeni. Sitaki kujua,
wengi na wajua.
Bado watu walichanga changa wakapewa mwili na kwenda kuzika, na deni ikabaki kwa watu waliofiliwa. Marafiki wote hao, kanisa hao.
Unamwabudu Mungu kama unalazimishwa.
Unamtumikia Mungu
kama unalazimishwa.
Ukija kanisani kama uko 50-50, ingine mawazo ingine. Hata unaweza ukafikiria mtu
anatafuta Biblia kwa simu, kumbe anamwambia wewe, kuna buda hapa ananichelewesha, kuna buda hapa ananichelewesha, huyu buda maliza haraka, kuna buda hapa ananichelewesha, buda maliza mahubiri haraka. Alafu mchungaji anafikiria huyu anatafuta mahubiri, kumbe wapi? Tayarisha huko chips.
Haleluya. Watu wako 50.
Acha nikwambie,
pasipo Mungu hakuna mahali utaenda. Hebu jitoe, uwe teenager, uwe kijana, uwe mama, uwe baba, uwe mchungaji, bila Mungu hakuna mahali utaenda.
Tusibembelezane. Wakati wa kupakana huruma ndio umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu jitoe kwa Mungu. Toa muda kwa Mungu. Toa rasilimali yako kwa Mungu. Toa muda kwa Mungu. Toa maisha yako kwa Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Una habari wengine wana miezi 7 hapinduki, watu wanampindua. Hata madaktari wakienda pale wanakaa kando, hata watu wake wamewakimbia.
Siku moja nikaenda wodi nyingine hapa Makadara, ni 7 wale wamewekwa kando huko, kando huko.
Ni kama walitupa, hawana matumaini. Hawa waombaji niliokuwa nao wakakataa kuingia, mimi nikaingia huko nikawaombea waliotupa. Mwingine akasema unaweza ukanigeuza, maana nina siku 5
Nimelalia pande moja.
Nikamgeuza, nikarudi kwa hiyo daktari alikuwa hapo ndani, nipatie vitu vya kuvaa, nimgeuze. Hapana, sema imani inatosha, hapana. Kaenda hapo nikavaa hizo vitu nikamgeuza, lalie pande moja.
Hebu jitoe maisha yako kwa ajili ya Yesu. Jitoe. Una habari unaishi kwa Mungu na kufanikiwa kwako na upenyo wako na breakthrough yako inatoka kwa Mungu. Jitoe
kwa Mungu.
Aliye na maisha yako
ni yeye,
anayekuwazia mazuri
ni yeye. Jitoe kwake. Unamtumikia kama unalazimishwa, so wake. Yesu akuvalishe, akuvue mavazi haya ya tamaa, akuvue kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu akusaidie.
Unajua kama kuna nguvu zinazotoka kwa Mungu, kuna nguvu za kukemea mapepo, kuna nguvu za kuvunja kila madhabahu, lakini nguvu za kipekee ni za kushinda dhambi katika
jina la Yesu Kristo. Itisha nguvu za kushinda dhambi. Itisha nguvu. Mwambie Yesu, nivalishe speed governor. Mimi ni kijana na ngoja hiyo umeniandalia. Sitaki kuchukuliwa kama mpira, napigwa huko napigwa huko napigwa huko. Na ngoja hilo umeniwekea. Na itisha speed governor. Kijana, itisha speed governor. Wacha kuniambia inaendana kama joto, kama rangi. Wewe itisha speed governor. Bwana Yesu asifiwe.
Injili inayookoa ni injili ya Yesu. Kaa sawa sawa, Yesu akutumia
kuwa chombo chake.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona mimi zinapunguka?
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alikulipia.
Hudaiwi, nimemaliza kuhubiri, hudaiwi. Unajua Yesu amekulipia, unajua iko kama vile Yesu alikutana na ile, nafikiri ni Luka 10 mstari kuanzia mstari wa 25. Yesu akakutana na yule msomi wa Torati, vitabu vyote vya Musa alikuwa amevisoma,
na akawa na macertificate. Akakutana na Yesu,
akauliza swali, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni?
Na Yesu akamwambia, umesoma Torati zote za Musa?
Akasema ndio.
Na akamuuliza amri ya kwanza nasemaje? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Yesu kwako yuko vipi? Umempendaje Mungu wewe? Umempenda kwa moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote na akili zako zote
pamoja na jirani. Yesu akamwambia,
umefanya vyema,
nenda ukafanye hivyo, maana umeurithi
ufalme wa mbinguni. Akataka kwenda, lakini akarudi nyuma akajiuliza,
Akauliza, na jirani yangu ni nani? Akaambiwa kuna mtu aliyeshuka kutoka Yerusalemu akipanda kwenda Jeriko. Najua Yerusalemu ilijengwa juu ya mlima. Huyo alikuwa anashuka ili apande kwenda Jeriko.
Unajua kuna watu wanaishi wakishuka, Bwana wasaidie.
Yuko kwa wokovu,
Ameokoka,
lakini anashuka kutoka kwa uwepo wa Mungu, kutoka kwa baraka za Mungu, kutoka kwa ulinzi wa Mungu, anashuka. Iko kanisani na anashuka. Huyu mtu alikuwa anashuka, anatoka mahali kuna uwepo wa Mungu, mahali kuna baraka za Mungu, mahali kuna uwepo wa Mungu, mahali Mungu anainuliwa, akawa anatoka. Usitoke kanisani wewe, usitoke kwa wokovu. Huko mbele kuna wakora watamalizana na wewe, usitoke. Kule mbele kuna miba, kuna miba, kuna miba.
Huko kuna miba. Kuna mchungaji mmoja akashuka kutoka Yerusalemu akajishindia mrembo, na yeye anahubiri, anahubiri na huko anakata mkia kondoo, kashuka. Na yeye unajua ilikuwa ni mazoea, na watu wakamwambia bibi yake, asa kama fulani, wewe kuja kuja, enda hapa mama, kiwa mchungaji kanda, na alikuwa na timu yake kama mbaya mbaya. Sasa hapo unajua Yesu alikuwa mchungaji, hakuwa na Yesu tena. Na mama naye baada ya kujazwa hayo maneno naye akawa hana Yesu tena.
Kaenda, na kwa sababu alikuwa amezoea, hata amewacha mlango wazi, kusukuma mlango. Ametoka wapi?
Yerusalemu, anaenda wapi? Jeriko.
Watu wa media anajaribu kuvaa nguo, watu wa media wanachukua. Next Sunday kanisa halikuweko,
Limetawanyika, kila mtu alikuwa anatafuta mahali ataenda. Ni nani mchungaji hapa na uwepo wa Mungu na upako wa Mungu? Sishuke.
Huyu aliyekuwa anashuka akakutana na wakora, wakampiga, wakamtia majeraha, wakamwacha
katika hali ya mahututi. Kukatokea huko kuhani. Kuhani hakuwa na huruma. Kuhani hakuwa na huruma. Kumbe kuna watumishi wa Mungu wengine hawanaka huruma, na kuna washirika wengine hawanaka huruma, na kuna mabishopu wengine hawanaka huruma.
Alipofika pale akasema shetani ashinde, akapita kando huyo. Mlawi naye akaja akapata navuja damu, naye akasema hivi, leo nakutana na mikosi,
shetani ashinde huyo. Kuhani na Mlawi hawakuwa na huruma, wakamwacha hapo.
Kukaja Msamaria mwema na punda wake. Alipofika pale akasimamisha punda wake, kisha akashuka akamwinua,
akajaa damu, damu, nguo zake zikajaa damu, na akamweka kwa punda wake, akapeleka mpaka kwa hoteli. Alipofika kwa hoteli akalipa dinari pesa nyingi sana, akalipa pesa nyingi sana, na akamwambia mwenye hoteli, kama hiyo pesa nimelipa,
ikiisha basi daiwe, mimi nikija nitalipa. Huyo ni Yesu, alilipa. Yesu alikulipia, hata hivi tena Yesu alikulipia na damu ya thamani kuu. Yesu alikulipia Shall it